Have you ever had a bad event?
Yes.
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 Can you tell me about that before we jump into this?
2017, I was doing the launching of the audio. Aish.
The first album.
Yes, the first album. It was the audio now. That was, can I call it bad in terms even of preparation, Maandalizi and execution yake.
Maandalizi.
Ila sasa kuenda kwenye spiritual area pia hata hatukuwa na ile connection nzuri na kimungu, yani haikuwa, it was not an event that kama kuna mtu ataniuliza I'll speak about that event, haikuwa sawa kwangu mimi.
Haikuwa sawa kivipi yani?
Yeah, siku meet, okay, unajua ukiwa na event kuna target unakuwa nazo, siku meet the target labda.
You could meet the target.
Yes.
Okay.
Yeah.
Na hiyo event ilisaidia kuwa kulikuwa kuna mafunzo kutokana nayo ambayo yeah?
Yes, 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 of course.
Okay. So we can start with the don'ts so that we end on a positive note. Okay?
Yeah.
So that we end with positive. Let's start with the bad ones.
Yeah.
So kwa mfano, looking back, what was one of the don'ts ambazo you're like, ah, hapa hii haikufanyika sawa?
Siku nilifanya kwa mazoea, sikuwa na preparation nzuri kwenye eneo la finance.
Okay.
Ehe, lakini pia hata venue yenyewe niliokuwa nimeichagua nilifanya kwa mazoea, kwa sababu kuna watu wamekuwa wakifanya. Nilifanyia CCC Upanga, ni venue ambayo inaingiza watu wengi.
Ndio.
Kwa hiyo niliona nili overlook some of the issues. Ilikuwa ni free event, lakini haikuwa na watu kabisa, yani watu walikuwa ni wachache sana, na nadhani ni kwa sababu nilikuwa nawaangalia watu wengine, nataka kuwaiga watu wengine walivyofanya.
Okay.
Umeona, nikawa naruka stages. Unajua pale sisi watu wanakusanyaga watu wengi, kwa hiyo mimi nikaona nikiandaa event nifanye pale, basi watakuja wengi, lakini walikuja watu wa kuwahesabu.
Watakuja wengi. Okay.
Kwa hiyo nadhani la kwanza sikuwa na maandalizi mazuri kwenye eneo la finance, lakini la pili pia venue, sikuselect venue vizuri.
Sawa. Kwenye maandalizi ya finance, maandalizi mazuri ni yapi? Yani kwamba did you underplan? Did you under budget? Did you over budget?
Kwanza nili under budget, alafu hata katika under budget sikutengeneza plani nzuri ya kukusanya pesa kwa ajili ya kufanya hiyo.
Okay.
Yeah.
Aha. So one,
Under budget,
so under budgeting,
alafu baadaye ikawa hivyo, alafu sikuwa na plan nzuri ya ku raise funds, fundraising, yeah.
fundraising.
Ya hiyo.
So hiyo kutokuwa na plan nzuri ya kuto raise funds basically ikachangia sasa kwenye hata hiyo the under budget, zile contingencies ikawa ngumu kuzifikia.
Yeah. Yes, kuzifikia.
Okay.
So niliishia kuwa na madeni.
Pole.
Yeah. 2017, yeah, that was, nitaka niache.
Hapo hapo.
I wanted to leave, yeah.
Tell me why the venue was bad.
I think labda naweza nikakwambia kwamba niliji overrate by that time.
Okay.
Yeah.
So it's not a bad venue. It was the wrong venue.
Yes, wrong venue.
Yeah, it was the wrong venue at the time.
Yes, at the time.
Okay.
Yes.
Kwa sababu ulikuwa unategemea watu kiasi gani?
Kwani watu waje? Yani sikuwa najua idadi ya watu. Kwanza hiyo by that time nilikuwa sijui hata nataka watu wangapi. Hiyo nataka watu wangapi nimekuja kujua sijui event ya
Sasa unapangaje viti au ulikuwa hamna viti?
viti vipo fixed. Kwa hiyo hata I don't know. Sikuwa najua hata nahitaji watu wangapi.
Sawa.
Sikuwa nafahamu. Nadhani ilikuwa ndo events za kwanza kwanza ambazo nilikuwa nimeshafanya events, lakini zile za mchangani.
Yeah.
Sasa zile kubwa, hiyo ndo ya kwanza.
Yeah. Ndio ilikuwa ya kwanza.
Yes.
Kwa hiyo experience pia.
Yes, experience. Yes, kuwa na yeah, experience.
Na kwenye team hakukuwa na mtu mwenye experience ya kufanya event kama hiyo?
Kabisa, yani hapakuwa na mtu.
Hapakuwa na mtu. Okay.
Yeah, experience.
Sawa. Na promotion?
Na hiyo area pia muamala. Kwa hiyo niliishia kutangaza kwenye Instagram zangu, kwenye social media tuna wanafunzi.
Ndio.
Kwa hiyo siku invest kwenye matangazo aina yoyote.
Ah, hukufanya matangazo kama matangazo.
Yes. Hapana, sikufanya.
Kwa nini?
Pesa. Unajua sasa hivi si wachukulii poa, ila sasa hivi kidogo Unajua naweza nikaenda sehemu wengine wananiita wao, tunafaana kwa sababu nawapa content na nawapa content na wenyewe wananipa nafasi.
Yeah. Ndio.
Kwa hiyo sasa hivi naweza nikaitwa kwenye interviews, sijui uko Wasafi, sehemu hizo kirahisi.
Ndio. Ndio.
Zamani bila pesa.
Inabidi inakuwa ngumu kidogo.
Kwa sababu si hawanifahamu ndugu yangu. Kwa by that time nilikuwa there is no value.
There's no value transfer. Yeah.
Yes, kidogo sasa hivi napata hiyo nafasi. Yeah.
Okay. Na team ya kipindi kile ni sawa na team ya sasa hivi?
No. Tulikuwa wachache. Nadhani tulikuwa 10 na tulikuwa tunafika 20. Sidhani kama tulikuwa tufikia hata 20.
Watu 20 wana plan event moja?
Oh, unamaanisha timu ya planning?
Ah, ya planning, yeah.
Hamna.
Okay.
Hiyo ni kitu kingine. Sikuwa na planning team.
Ah, kwa kila kitu ilikuwa ni wewe.
Mimi na mke wangu. Yani tulikuwa tunakaa, tulikuwa tuna leaders wachache.
Yes.
Lakini mostly kwa sio planning. Mimi mwenyewe ndo nilikuwa nafanya.
What about the content? The music ilikuwa
Lakini pia umekuja kwenye sehemu nzuri. Pia content ilikuwa iko down niseme. Hata sisi kwetu sisi preparation ya content, the way we execute, ndio maana nimesema the way we executed that it was below the standard.
Yeah, unadhani ni kwa nini?
Musical ilikuwa inapigika lakini bado tulikuwa kuna vitu hatuja meet.
Rehearsal sessions hazikutosha au basi tu ilikuwa hamjaivana?
Zilitosha. Understanding ya music kidogo ilikuwa bado iko low. And doing the live shows, you know?
Live tofauti.
Yes, live shows, yeah.
Yeah.
Nilikuwa nimeshafanya several lakini bado kwa kipindi kile nadhani nilikuwa bado kwenye eneo la hata stage management, stage performance. Watu wanavyozidi kuongezeka, unajua hata stage performance, though nilikuwa nimeshafanya event kadhaa, ila bado nilikuwa sija grow sana.